Yose yaheka tuka mie hamba kaguye.
Laana, laana ya mama.
Namba nkaguye. Nkaguye. Nendwa, nendwa, nendwa. Kaduge biyana hasa kaja hauka mie nitangwa. Dunia hiyo. Dekwe. Nkagwe ngo ilamo so haja ngwe Mungu chimwana usanga. Tondo namba kaguye kuna msimu. Nambike nkaguke yose ya heta. Namba uda kandu yeni msimu. Tondo ye. Aba mtondoe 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 hamba nkawi tungu ijangu kaguya ndima ija. Na heka yangu isia. Namba kagukwe. Amba magae kadunde yani hamba malazi aja. Dekwe kaugangwa malazi ademela kuna kisikwe tondoe kaugea milima jose haitangwa kondo. Namba usekira kuna kiosi. Jekwe jeke jeke ja hauta mwana usinga hata kuja na usinga. Amba mizimu ija tunguye. Na hamba kagwe ntungu ijangu ikagwe ndima. Itangwe hasanguka janda kioni. Amba wasambala wose wasinguka ja hata ngwe na kibose. Haja mwena uhiwo. Nembuka amba wazigula wakangwe tondoe kawia wa bondei wose watemwa. Na amba tekingi yose haja ngwe Mungu. Nehekuya na ukaminise kuna kisikwe. Toya hatekwe toya na mosi. Nekwa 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 nekwa. Nehekuti yose aja hata nguna kabukia. Amba tate.
Ndio.
Hamba nkondo tunasema kazi ni ngumu.
Mm. Ndio.
Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu huyo anapona kabisa kabisa.
Mm. Kabisa. Sawa sawa.
Sawa eh?
Ndio.
Sasa usiwe na wasiwasi kwenye moyo wako, usije ukaumia, lakini uwe na moyo huo wa kusaidia binadamu.
Ndio. Nashukuru.
Maana wengine wanawakimbia hawa.
Mm.
Wengine wanafanyaje?
Wanakimbia.
Wanawakimbia.
Sawa.
Akishamuona mama yuko katika hali mbovu, basi anasahau kabisa kwamba Mwenyezi Mungu amesema saidia yule unayemjua na usiyomjua.
Mm. Sawa sawa.
Unasaidia kila mmoja ili mradi binadamu apate uzima.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Sawa eh?
Mm.
Sawa sawa.
Mama.
Ehe. Naweka. Taratibu eh?
Mwanangu dokta, ni wewe?
Ndio. Ni mimi mama, pole.
Mbona nimefika huku nini?
Ni stori ndefu mama, lakini mimi nikupe pole kwa sababu ulikuwa unaumwa sana mama. Pole sana.
Jamani mwanangu, mwenzio Kapipi yuko wapi?
Pole mama. Kwa sasa sijui alipo, maana alikuwa hali yake pia sio nzuri pamoja na mke wake.
Na huyu baba ni nani?
Mama, huyu ndo aliyekusaidia, huyu ni daktari pia.
Ah, asante sana mwanangu, asante.
Pole sana mama yo. Pole, sikiliza.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo baba,
Ikiwa duniani inakumbana na mengi. Ipo mazuri, yapo mabaya, yote yanaletwa na nani?
ndiyo baba,
Na Mwenyezi Mungu. Sisi kazi yetu ni kupokea na kumuomba Mwenyezi Mungu aweze kutuondolea.
ndiyo.
Sawa eh?
Asante sana.
Na mimi nawapa pole, na mimi ninawaaga, nasema muende salama
Mm. Sawa.
Ndiyo,
Asante.
na mfike salama na Mwenyezi Mungu awabariki.
Ndio. Sawa.
Sawa eh?
asante sana.
Sasa daktari, mimi nadhani nikushukuru sana kwa msaada wako, lakini pia nitakuwekea kwenye account number.
Ndio. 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 Kwanza inashukuru Mwenyezi Mungu. Sawa eh?
Amina, amina.
Inashukuru nani?
Mwenyezi Mungu.
Ile ndio inatenda miujiza.
Sawa sawa.
Sawa eh?
Ndio.
Alafu isiwe na wasiwasi.
Ndio.
Sawa eh?
Yeah.
Siku yoyote ikiwa sawa itafanya.
Haya.
Sawa eh?
Sawa.
Mimi nawatakia safari njema eh?
Nashukuru kaka.
Iende salama eh?
Haya mama.
Haya eh?
Twende mama. Unaweza kutembea mwenyewe?
Ah, naweza.
Nasema binadamu inatakiwa iwe na roho ya utu. Binadamu inatesa binadamu wenzao, inaua binadamu wenzao, inaogopa kabisa, haiogopi kabisa kama kuna Mungu. Jamani, inatakiwa turudi nyuma, ikae chini na ijue Mwenyezi Mungu ipo, na Mwenyezi Mungu ndio inatenda miujiza na kila kitu inawezekana. Kwa hiyo tusiwe na roho mbaya, lazima tuwe na roho zenye upendo na amani, na tupendane sisi wote ndani ya dunia.
Majirani zangu pamoja na marafiki wanatisha kunitenga kwa sababu yako mama. Wengine wananifosi niende katika njia ambayo hujanifunza. Mama, nakumbuka sauti yako na maneno yako, mwanangu, kila tatizo linatoka kwa Mungu na kila jaribu linatoka kwa Mungu. Utakaopata tatizo lolote.
Matatizo na mume wangu,
Tuliza pressure. Niambie nini tatizo? Acha masuala ya kulialia. Hapo upo kwa mjumbe, sehemu salama kabisa. Sawa mama? Haya, nini niambie tatizo? Dakika moja nakuja.
Stop. Oh mama, twende kazi, twende kazi. Hii ni Maimo. Action. Dudi.
Bana, mambo yetu haya mpaka mnafikia hatua ya kutoana machozi. Nini shida? Niambie mama. Nakusikiliza, nini tatizo ambalo mpaka mnafikia hatua ya kutoana machozi kama hivyo, unafika kwa mjumbe unalia?
na anataka kunipa talaka.
Talaka? Unafika kwa mjumbe unalia, nini shida? Umepigwa na mumeo? Wamekuvamia watu? Au kuna jengine ambalo unakufanya? Ni kosa kubwa kufika kwa mjumbe ukiwa unalia namna hiyo. Hii ni serikali. Lazima kutakuwa na tatizo kubwa mpaka unafika kwa mjumbe unalia. Niambie, kuna kingine? Maana umefika unalia kama hivyo. Hem, niambie tatizo kubwa nini?
Mjumbe, naomba nikwambie tu ukweli. Mimi mume wangu nampenda na yeye ananipenda, ila chanzo kikubwa ni kuhusu mamangu mkwe. Nilimkosea mamangu mkwe, lakini mume wangu nashangaa anataka kunipa talaka yeye, na wakati mimi nimemkosea mama yake. Ni jambo tu la kukaa chini la kuelewana, ila yeye anakimbilia kwenye talaka. Mjumbe, naomba unisaidie, ila kukaa mbali na mume wangu siwezi. Mjumbe,
Sikiliza mama. Sisi wajumbe unavyotuona tumesoma na tuna familia zetu ambazo tunazoishi nazo. Usione familia hizi ambazo tunaishi nazo, tumeishi miaka mingi sana na familia na tunajua matatizo ya familia. Wewe niambie kweli, wewe umepigwa mpaka unafika hatua hivyo, wewe umepigwa, sio tatizo talaka tu peke yake. Niambie mama, nini tatizo kubwa? Umepigwa au kuna hilo talaka tu? Hebu niambie.
mjumbe, mume wangu hajanipiga wala hajanikaba, ila alinifunga hivi kama Yesu.
Nini sasa? Umeona? Yaani ili kosa kubwa. Kwanza kakosea dini, kakufunga msalabani hivi. Yaani wewe kakufananisha na mtume wa Mungu. Ni kosa kubwa sana. Kwa mimi naomba tuanzie hapa ambapo ulipopigwa, sio kufungwa msalabani. Haifai. Naomba ufunguke uniambie ukweli kabisa, na hata ukienda mahakamani uanzie hapo hapo ulipopigwa, sio talaka. Sawa mama?
Sitaki kufika mahakamani, mume wangu nampenda sana.
Kakupiga kama hivi utakufika mahakamani kama Yesu hivi. Hiyo kesi kubwa. Sasa nikwambie kitu kimoja mama. Hapo ni mimi ndio hapo ndipo napataka na ndio kukuanzia. Nisingeweza kuingia nyumbani kwako au kuja kusuluhisha nyumbani kwako swala eti la talaka. Mimi nitaanzia na hapo wewe ulipopigwa. Sawa mama? Nitaanzia na hapo ulipopigwa. Mimi ndio mjumbe nitahusika, lakini singeweza kufika nyumbani kwako eti kwa vile swala la talaka. Sikiliza mama. Mimi hii kesi nitakusaidia. Nitakusaidia vizuri sana. Kwa sababu kwa jinsi ulivyokuja kuja mimi nitakusaidia. Niambie. Haya, tatizo kubwa nini mpaka unapigwa?
Nimemloga mamangu mkwe.
Eh?
Nimemloga mamangu mkwe.
Hebu rudia.
Nilimloga mamangu mkwe.
Sikiliza mama. Nenda kwanza nyumbani kwako, nitakuja. Nitakuja mama.
Mjumbe, naomba nisaidie, mimi siwezi kuachana na mume wangu, nampenda sana. Ilitokea tu bahati mbaya, shetani alinipitia mjumbe.
Nimekwambia vipi? Nenda nyumbani kwako, nitakuja. Nenda mama. Nenda, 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 nenda. Mimi nitakuja huko huko kwako.
Mjumbe.
Nyanyuka mama, nenda, nitakuja nyumbani kwako. Haya haya, fanya safari. Mimi najua kuna tatizo kubwa, chawi mkubwa. Unamloga mamako mkwe? Mtoto mzuri kama wewe, unakuwa mchawi. Sawa sawa kupigwa. Najua kuna kesi hapa kumbe una. Sawa sawa. Mtoto mzuri kama unakuwa mchawi namna hiyo. Kusulubiwa kwako, kufungwa kama Yesu, sawa sawa. Chawi mkubwa wewe. Unakimbilia serikalini kusaidia kitu gani? Ningekuwa mimi ningekufunga miguu kichwa chini miguu juu.
Mola aloniumba mana sioni wapi upendo, sina sirafu, nipo lindoni, nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jareani, kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh. Lana, lana ya mama. Lana, lana ya mama. Lana, lana.
Welcome LBL Tanzania. Tupo kwa sababu ya kusapotiana, wewe, wale, yule na sisi. Tuinuane kiuchumi. LBL imekuja kukulipa wewe mtumiaji wa smartphone. Nisikilize na uifahamu LBL. Kila unapotazama video ya LBL ndani ya sekunde 10 unalipwa shilingi 335. Unaipataje sasa? Nipigie utetee vocha yako. Welcome LBL.